Tuelekee kaunti ya Migori sasa ambapo polisi huko Migori wanamzuilia mwanamume mmoja aliyepatikana na kilo 54 za pembe za ndovu za thamani ya shilingi milioni 5.4. Mtu huyo mwenye umri wa miaka 40 alikamatwa na maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS baada ya kupashwa habari na umma, na kwa sasa mshukiwa huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Migori.
Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Migori, Manase Musyoka, pembe hizo za ndovu za uzani wa kilo 54 zilikuwa zimepakiwa kwenye magunia tayari kusafirishwa, lakini mpango wa mshukiwa huyo ukagonga mwamba baada ya kufumaniwa na maafisa wa KWS kutoka Narok na Migori.
Efforts of members of public, together with our gallant officers from Lang'ata, KWS and Migori, Kilgoris KWS team, managed to net these ivory tusks as you see them.
Mkuu huyo wa polisi huko Migori aliwashukuru maafisa wa umma kwa kushirikiana na polisi, huku akiwahimiza wawe macho na wao wakiripoti visa kama hivyo bila kuhofia.
Elephants are endangered, and the future holds on what we do in terms of prevention of this. So more efforts, collaboration between us and the public is encouraged so that our future generations can be able to get a glimpse of live animals.
Mshukiwa huyo anasemekana kupakia pembe hizo ndani ya gunia la makaa huko Narok na alikuwa akizisafirisha hadi Migori.
They were illegally smuggled. Yeah, just legally smuggled, and we are glad that the members of public were able to give us that information. More information is ongoing, and of course we are going, we still have information in terms of falling much more.
Kulingana na Musyoka, visa vya uwindaji haramu vimekuwa vikikithiri huko. Purity Museo, Darubini.